Msikiti yetu.
Residents of Kioi area in Kayole are raising concern over sewage leakage, which they say has persisted for over 1 week. They say the sorry state of affairs is now affecting businesses, as some of them have already closed them down due to foul smell. The residents are also expressing fears of disease outbreaks linked to the contaminated water, especially among children. They now want the Nairobi City Water and Sewerage Company to intervene and address the situation.
Na haijakuwa hadi.
Huwezi kula, huwezi fanya biashara. Saa hii unaona kifungu nimefunga kazi imeenda. Siwezi kaa. Haijaanza leo, ilianza last year.
Niko hapa kwa hii kibanda ni yangu, hii kazi ni yangu, nauzanga soko, vitu za kukula. Sasa nikafunga 2 weeks, sijafungua juu ya hii sewage. Unajua sasa pikipiki ikipita ama gari, maji inamwagikia chakula. Sasa nikaona nifunge.
Watoto wenye wanakaa hii area huwanga wanaaffectiwa sana, na watoto wanashikwa na magonjwa hata mengine yasieleweka. Juu watoto saizi venye wako holiday mpaka watoke nje wafanye nini? Wacheze, lakini hawezi cheza juu sasa hii kitu imekuaga hivi.
Sasa tunataka tupigane nayo permanently. Juu kama itaisha, hii gava si tuna strike hapa. Hii D5 mtuambie kai ni barabara ama hii ni sewage line. Juu si tunadai kupita hapa tukisikia yani ni fresh. Watu wamejaa huku manze, wanagonjeka nini. Kwe serious bana jo.
Police in Kirinyaga County are investigating a tragic domestic incident in Kerugoya where a man allegedly hacked his wife to death.